If and when the dialogue starts. Now to a bizarre incident that occurred on the 6th of this month, where three people were accosted and lynched by a mob in Butere, Kakamega County, on suspicion of human trafficking. That incident has turned out to be a case of mistaken identity. According to the Butere Sub-County Police Commander, the three people, along with six others of Somali origin, were aliens in transit to Uganda. They had avoided the main highway and inadvertently walked into danger. Villagers have remained tight-lipped since the incident happened, threatening everyone, or rather treating everyone with suspicion, as those injured continue receiving treatment in Bungoma, as Alan Ochanda reports.
The shell of the Toyota Voxy used by 9 Somali nationals on the 6th of this month before they were accosted by residents of Lunza area in Butere on suspicion of being part of a human trafficking ring. Residents allege that several children have recently been abducted. However, local authorities dispute this claim, noting that only one girl was mentally unstable, went missing but was found in Nandi Hills and reunited with her parents.
Last month wizi wa watoto ulianza mwezi jana. Sasa walimu wakatuambia muwe na watoto makini, sababu kuna watu huwa wanaiba wanafunzi wa shule. Sasa leo asubuhi nilitayarisha watoto wangu, nikawavalisha, wakanywa chai, nikawaambia waende. Walitoka 6 na 18. Sasa walipofika hapo kwa gate waliona gari, wakatani, wakaanza mbio, wakaingia kwa nyumba speed. Wakaniambia, "Mama, gari iko kwa barabara yenye naibanga watoto."
Tulikuwa tumechunguza hii gari imekuwa hapa kwa muda, kila asubuhi hawa watu wanakuanga hapa. Kwa hivyo leo ndio hiyo kisa itokee, tulikuwa tumepata habari wako, ndio watu wakatoka wakapasha habari, ndio watu wakakuja, vile mmesikia mama akisema.
Hatujawahi kuwa na maneno ya kutega nyara watoto upande ya Butere.
Authorities have since confirmed that the 9 people who could not speak fluent English or Kiswahili were Somali nationals en route to Uganda. They had avoided the main highway to steer clear of police checks and arrests. The angry mob set the vehicle ablaze, reducing it to a shell. The van's driver, identified as a resident of Siaya County, did not survive the mob's wrath.
Hawa watu ni Wasomali na walikuwa wanatoka Nairobi wakielekea Kampala. Kwa bahati mbaya hawakuwa wanaweza kuongea lugha ya Kiswahili au Kiingereza, ndio ikaleta tashwishi mingi zaidi. Hawa pia ndio wakaweza kususpect kwamba ndio hao wenye wana na jinsi wanachukua watoto wao kutoka hiyo area, kwa sababu wanasuspect, kwa sababu hao wenyewe hawakuweza kujieleza kwa nini wako pale, na ndio wananchi walichukua sheria mikononi mwao.
Those injured are still receiving treatment at a health facility in Bungoma.
We were traveling to Kampala, me and my brother, to do a DNA test. And there was other people traveling with us with the car. I don't know where they were going to, but in the middle, today morning, around 6, people and stopped our car, asked the driver to get down, asked him some question, then asked everyone to go outside the car. And then started beating us, jumping on us.
Tension remains high in the village as locals continue to treat everyone with suspicion, realizing they had targeted the wrong people. Alan Ochanda, KTN News.
We profile the birth of this fearless